Sasa namwachia shekhe wetu hapa Sheikh Muhammad Bahero, huyu mzee wa mashairi na mifano, na namkaribisha kwa mashairi. Shairi anasema: wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Kwa hiyo naye namwambia zile kasoro na mapungufu, aya nyingi nimeacha na hadithi nyingi, akwali za maulama nyingi, mashairi mengi kuhusu ucha Mungu, basi yeye sasa ndo muda wake ajazie jazie, kwa sababu bado yeye barobaro. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kwanza alhamdulillah, nasema ya kuwa mimi kupata nafasi hapa mbele yenu na kuketi sehemu moja na mashekhe wangu hawa wawili, Sheikh Nuruddin Kishki na Sheikh Saad, Allah wahifadhi wote, ni bahati ya mtende kumea jangwani. Na pili, Sheikh ametangulia kusema kwamba amefanya dawa kwa muda wa miaka 27. Naweza sema takriban ni umri wangu huo. Yaani wewe anza dawa, mimi ndo naanza kuzaliwa. Na leo nimeketi hapa niko na yeye, si ajabu nikisema nimeketi kama mtoto wake sasa. Na siko hapa kwa kuwa nafaa niwe hapa, lakini niko hapa nikitarajia hii ni miongoni mwa njia Sheikh anatumia ili apate kunikomaza zaidi katika masaili dawa, ili hata akiondoka awe wameacha athar ya wengine watakaoendeleza kile kizuri walichokianza. Kwanza kabisa, kabla sijaeleza nasaha yangu kwa wengine, nimefurahi sana kuona darsa ya Sheikh wengi wamejaa ni vijana. Hiyo imenifurahisha sana, karibia 90% ni vijana. Wale wazee wasiudhike mimi kusema hivyo, sijachukia wazee kuhudhuria, lakini nimefurahia vijana kwa wengi, sababu kuna msemo wa kizungu napenda sana kuusema kwa vijana. Wanasema wazungu, the old broom knows all the corner but the new one sweeps better. Ufagio wa zamani unafagia vizuri, lakini ufagio wa zamani unajua pembe zote za nyumba, lakini mpya ndo unafagia vizuri, si ndio? Na wanasema kwenye wazee hapaharibiki jambo, lakini wazee washaisha nguvu, hawezi fanya mambo. Sasa niwaelekeze vijana, na vijana ndo watafanya hayo mambo. Na saa yangu kwenu nyinyi, wallahi ni fursa kubwa kama hii kumpata shekhe na kumsikiliza. Kuna wengi wanatamani kupata fursa hii lakini hawajapata. Wengi Mombasa wanalia kwa nini shekhe amekuja Kenya lakini amekomea Nairobi. Na nyinyi ambao kwamba mmepata, na mzee wangu huyo ametoka Mombasa. Mashallah. Sasa wengi wanamtafuta ili wampate, nyinyi mmempata kwa wepesi. Tumieni fursa, tufaidike na shekhe. Na tutakapohudhuria darsa zake ni vyema tukiwa tutakuwa na vitu, vitabu kuandika na kunukuu yale ambayo kwamba shekhe anayasema. Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala na mashairi yake mazuri anasema, al-ilmu saydun wal-kitabatu qayduhu faqayyid suyudaka bilhibali alwathiqa famin alhamaqati an tasida ghazalatan watatrukaha baina alkhalaiqi taliqa. Elimu ni kitu pekee cha thamani kinachowindwa, na kifaa ama kitu utakachotumia kudhibiti hii elimu uliyoiwinda ni pale utakapoiandika, kwani ni ujinga Ujitaabishe kuinda kitu alafu baada ya kukipata wakosa kukidhibiti. Ndio wakasema ma hufidha farra wa ma kutiba qarra, kinachoandikwa kinadumu, lakini kinachohifadhiwa kinapotea. Hii ni nasaha yangu kwangu na kwenu nyinyi, tujitahidi kunukuu na kuandika fawaid tunazozipata. Sheikh ametangulia kuongelea kuhusu taqwa. Sisemi ya kuwa natia taalik kwa yale aliyotangulia kuongelea Sheikh, lakini tu nitajitahidi nisiharibu pale palipotengezwa, lakini nifanye kuzidi kile kilichotengezwa kizidi kuwa maridadi zaidi. Ikiwa nitakosa kuwa spices yoyote katika chakula, basi nitajaribu niwe chumvi ili chakula kiwe na ladha, inshallah. Sheikh ameongelea kuhusu takwa, na takwa inamgusa kila mmoja. Hakuna mtu haimgusi takwa. Kila mmoja tunahitajia sisi tumche Allah tabaraka wa taala. Na takwa ni tufanye vile Allah anataka na tuache kile Allah amekikataza. Nimesoma katika athar, imekuja katika athar Allah tabaraka wa taala anasema la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantaqilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Mja wangu hawi kwa jambo ninalolipenda mimi kisha awache ninalolipenda aenda akafanye ninalolichukia, isipokuwa na mimi nitamtoa katika hali anayoipenda nimpeleke katika hali inayomchukiza. Anta turid wallahu yurid wala yakunu illa ma yuriduhu Allah fa in sallamna lahu al-amra fima yuriduhu yakfina fima nuriduhu wa in lam nusallim lahu al-amra fima yuriduhu yut'ibuna fima nuriduhu wala yakunu illa ma yuriduhu wa amruhu ba'da al-kafi wan-nun yaqulu kun fayakunu ma yuridu. Wewe wataka na Allah kuna jambo analitaka. Unalitaka wewe ni kwa faida yako, si kwa faida ya Allah. Na analolitaka Allah kwako ni kwa faida yako pia, si kwa faida yake Allah. Ili upate unalolitaka, tanguliza analolitaka Mungu, na Allah atakusalishia upate kile ambacho kwamba ni kheri kwako. Na ukienda kinyume na kile anachokitaka Mungu, kile anachokitaka Mungu kitapatikana, kwa sababu amri yake ni kusema kun fayakun. Sasa ni lazima sote tufanye yale Mungu anataka. Mara nyingi utapata mtu akwambia nina maisha magumu, shekhe, niombee Mungu. Huyu Mungu Allah tabaraka wa taala ambao kwamba tutamuomba ili wewe akusalishie maisha yako yawe mepesi. Je, wewe ushatangulia kufanya yale anayoyataka yeye ili yeye akufanyie yale unayoyataka wewe? Kwa nini sisi yale tunayoyataka kwa Mungu tunataka atupe, lakini yale Mungu anataka kwetu hatuko tayari kumfanyia, pamoja na kuwa bado ni kwa faida yetu? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Mkifanya mazuri faida yake itarudi kwa nafsi zenu, na mkifanya mabaya hasara yake itarudi vile vile kwa nafsi zenu. Kitu pekee ambapo kwamba kinafanya wengi tusio wachaji Mungu, wengi tunajua tunayoyafanya ni makosa na ni maasi, lakini kuna mambo fulani ndio yampelekea mtu aweze kujinasua na kujivua na hii sifa ya uchaji Mungu. Mambo ni mengi, lakini nitataja moja tu. Miongoni mwa mambo ni watu kukimbilia mali na dunia. Mtu atajua riba ni haramu, lakini mimi nikipata mkopo wa riba nitajenga, nitajiendeleza, kisha nitatubia. Ni kama yale maneno ya ndugu yake Yusuf waliposema uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin, muweni au mtupeni jangwani, kisha baada ya kufanya hivyo ndio ni makosa, lakini baadaye utafanyaje? Tatubia. Sasa leo watu kwa sababu ya dunia, kutaka mali nyingi nini, mtu atajali maadamu yafanya makosa atafanya tu, muhimu apate analolitaka, baadaye tatubia. Hii baadaye iko katika milki yako, baadaye haiko katika milki yako. Ndio kuna mshairi alitoa maneno mazuri sana, nimeyafurahi, ni maneno yenye hikma na busara. Anasema mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu Au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya mururun وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمره إن في العقبى زوال ليس تخويفا ولكن ذاك للإنسان حال فاغتنم دنياك خيرا فالبقى فيها محال. Asema kwa nini watu wameghafilika sana, hawataki kuzinduka? Yaknizuna almala hubba, wanaikusanya mali kwa mapenzi yao zaidi. Watuhibbuna almala hubban jamma innahu lihubbi alkhairi la shadid. Sasa yauliza swali, hii mali inayotufanya mpaka tuache maamrisho ya Mungu, hal yutilu alumra malu? Je, hii mali inaweza kufanya badala ya kuwa na miaka 50 utumie mali yako ufikishe miaka 100? Au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu, au siku utakaopelekwa kaburini utasuhubiana na mali yako utumie kuhonga nao malaika pale kaburini. Au hii mali yako unaitunza unaichuma kwa wingi, unaweza tumia kuinunua pepo ya Allah tabaraka wa taala. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Hii dunia tunatembea, tunaishi, tutaondoka. Hakuna mtu atakayeishi milele. Laisa fi dunya maalu, hakuna makazi ya milele duniani. Ukiishi miaka na mikaka, mwisho utamiminiwa mchanga tu, mwisho utaondoka. Si waogopesheni, laisa takhwifan, si waogopesheni, lakin dhaka lilinsani hal, lakini hii ndio uhalisia wa hali wa kila binadamu. Wallahi inna likulli hayyin minna mayita, kila aliyokuwa na uhai kati yetu ni maiti. Basi faidika na dunia yako kwa kuchuma mazuri, kwani kubakia katika dunia ni muhal sana. Harun ar-Rashid alitengeza nyumba lake la gorofa zuri sana, na watu waenda mbio ili wajenge dunia. Dunia ambayo kwamba ukiijenga uhalisia wake, wewe unaojenga huenda usimalize unachokijenga, lakini kaburi ambayo kwamba hujaijenga ni lazima utaishi ndani yake. Ile nyumba unaoijenga wewe ni guarantee hautaishi peke yako, lakini kaburi usioijenga guarantee utaishi peke yako. Ile nyumba unaoijenga wewe huenda ikaleta mzozo baada ya kuondoka wewe, au ikakusababishia wewe uuliwe kwa sababu hiyo nyumba uliojenga na watoto wako tu. Lakini ile kaburi ambayo kwamba uijengi ndio utashukia hapo hapo. Quburuna tubna wama tubna ya laitana tubna qabla an tubna. Makaburi yetu yanajengwa na sisi hatutubii, laiti tungetubia kabla makaburi yetu kujengwa. Sasa Harun ar-Rashid amejenga nyumba nzuri sana, kisha baadaye akasema yoyote atakayetia dosari nyumba hii mimi nitampa zawadi. Watu wakawa wanaangalia, wanababaika, wana nyumba mashaallah mzuri sana, muzakhrafa, imepambwa vizuri. Abu al-Atahia akasema hii nyumba iko na kasoro mbili. Nyumba hii iko na kasoro, asema kasoro ya kwanza, sahibuhu yamut, mwenye nyumba lazima atakufa. Kasoro ya pili, hii nyumba sayankharib, itaharibika lazima. Harun Rashida maneno alimtouch sana, kisha akamwambia Abu al-Atahiya, nipatie wasia. Akamtolea mashairi mazuri sana, akamwambia ish ma bada laka salima fi dhilli shahiqati alqusuri yus'a alayka bima aradta lada arrawahi au albukuri fa idha an-nufusu taqa'qa'at fi dhilli hashrajati as-suduri fahunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi ghurur. Ishi ukiwa na salama na uzima na afya katika magorofa makubwa makubwa, uko ndani yake unafanyiwa yale yote unayotaka wewe, waamrisha tu chochote unachotaka unafanyiwa. Lakini pale roho yako itakapokuwa yatolewa na imefika kooni kutoka katika kifua chako, hapo ndio utakapogundua kwamba wewe ulikuwa katika maisha ya ulaghai, maisha ya udanganyifu na maisha ya ghurur. Kwa hiyo vijana wenzangu, tujitahidini, tubadilikeni. Haya yote tunayoyafanya ndiyo maasi iko na utamu wake. Na mshairi akasema tafna alladhadhatu mimman nala safwataha wa yabqa alithmu wal'aru Tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar. Asema utamu wa yale maasi tunayofanya tutapata ndiyo, lakini baadaye itabakia madhambi na aibu, itabakia mwisho mbaya, na hakuna kheri kwa kitu chochote kitamu baada yake ni moto, hakuna kheri. Namaliza na haya mafupi. Tuketi kila wakati tufikirie haya, huenda ikawa ndo wiqaya yetu ya kutukinga sisi tusimwasi Allah. Ibrahim Ibn al-Adham rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Kitabu Tawabin, alikuja kijana kwake akamwambia, Sheikh, mimi mara nyingi na maasi Allah tabaraka wa taala, na kila nikitubia makosa nayarudia. Sasa Sheikh, nakuomba uniambie ni njia gani mimi nitafanya ili niache kumwasi Allah niwe mcha Mungu. Sheikh akamwambia, sikunasii mimi uache maasi, lakini nakunasii endelea kumwasi Allah iwapo utaweza kutekeleza sharti hizi tano. Tekeleza hizi sharti tano, kisha baadaye endelea kumwasi Allah. Tazitaja kwa haraka haraka. Sharti ya kwanza akamwambia, muasi Allah, lakini tafuta mahali utakapomwasi, usije ukamwasi juu ya ardhi yake Allah tabaraka wa taala. Wewe hata ukiwa nyumbani mbele ya wazazi wako, lazima wazazi wataka ufuate sheria yao ndo uishi na amani na wao, lakini ukienda kinyume na wao hawatapendelea wewe hata kama ni mtoto wao uishi na wao. Je, Allah tabaraka wa taala tuko juu ya ardhi yake, thumma baada dhalika tunampiga vita Allah kwa kumaasi, pamoja na kuwa tunaneemeka juu ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumaasi Allah tabaraka wa taala, lakini linabhatha makanan, tutafute sehemu ambayo kwamba si sehemu aliyoiandaa Allah kwetu sisi. Ni nani ambaye kwamba tutafuta mahali pengine mwasi Allah kinyume na juu ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala? Sharti ya pili, Sheikh anamwambia kijana huyu, tafuta mahali utamwasi Allah, lakini Allah tabaraka wa taala sikuone wakati unamwasi yeye. Ni wapi tutajificha Allah situone wakati tunamwasi? Idha ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fakayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini. Allah tabaraka wa taala akituuliza, mbona nyinyi mnajificha viumbe kama nyinyi wasiwaone wakati mwaniasi mimi, na mwajua mimi nawaona na bado mnaendelea kuniasi mimi, tutajibu nini siku hiyo? Alam ya'lam bi anna Allah yara, hivyo tujue kuwa Allah tabaraka wa taala anatuona. Ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad, hivyo anadhania binadamu haonekani na yoyote. Allah tabaraka wa taala yatuona. Fayumhiluna wala yuhmiluna, Allah anatupa muda wala hatuachi. Sharti ya pili, muasi Allah, lakini tafuta mahali ambapo kwamba Allah hata kuona wakati unamuasi yeye. Shairi mwingine akasema, kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu wa kam andharaka almaut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ibu. Ni karatasi ngapi tunazozijaza kwa maasi ya kila siku? Na sisi tunaomwasi Allah tunasahau, lakini wale wanaoandika makosa yetu hawasahau, wala Allah tabaraka wa taala hasahau. La yadhillu rabbi wala yansa. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu.
Tuanidu bilmaasi minka maulan ala jahlin yaraka wala tarahu. Sharti ya pili, muasi Allah, lakini tafuta mahali Allah atakuona ukimwasi. Sharti ya tatu, muasi Allah, lakini chunga usije ukawa unakula riziki ya Allah na huko unaendelea kumaasi Allah. Subhanallah, hata kule pale tunapojifungia chumbani tukimaasi Mola wetu, tushajiuliza ile oxygen tunaoipata wakati tunaendelea kumaasi Allah ni nani anayetuletea? Angalieni vile Allah ni arhamur rahimin, tunamwasi yeye kisha yeye bado tunaemesha, tunapata oxygen bila tabu. Wengine wako ICU wanalipia oxygen, sisi tunapata bila tabu. Ile oxygen tunapoipata ndio tunapata utamu zaidi wa kuendelea kumaasi Allah. Kwa hiyo muasi Allah, lakini chunga usikule riziki ya Allah na ukamasi Allah. Hal jazao lihsan illa lihsan. Mzazi wako, mtu yoyote aliyokufadhili, utasema huyu amenifadhili, wamfanyia mazuri, lakini ni nani anakufadhili zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Kwa nini binadamu anayekufadhili utamtii, lakini Allah anayekuneemesha zaidi wasahau kumtii? Sharti ya tatu. Sharti ya nne, mwasi Allah tabaraka wa taala, lakini wakati ambao kwamba atakuja malakul maut kuchukua roho yako, jaribu kuongea naye akupatie muda ili uweze kutubia kwa maasi uliyowafanya au tuliyoyafanya. Hakuna mtu ambaye kwamba aweza ongezewa muda. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, hautacheleweshewa uongezewe muda wala hautaharakishiwa upunguziwe muda. Sharti ya nne, anaambiwa muasi Allah, lakini pale Allah tabaraka wa taala atakapokuhukumia kuingia motoni, uwe na ujanja wa kukimbia moto na kuingia peponi. Ni nani anaweza? Hizi sharti tano zote zilizotajwa, ni nani kati yangu na nyinyi yuweza kuzitekeleza? Hakuna. Sasa hakuna budi isipokuwa sisi tubadilike, tumwogope Allah tabaraka wa taala, tumtii Allah na tumuombe Allah aweze kutusamehe zaidi. Nimependa nimalize na mashairi haya sita ya tafsiri, ni mazuri sana, yamenipendeza mimi sana. Mshairi anasema: ana al-abdu al-faqiru wali dhunubu wa mali, ana al-abdu al-faqiru wali dhunubu wa minni al-aaru yasduru wal-uyubu asaitu Allah hatta rana qalbi fama dhanbi yu'adu mata atubu asaitu Allah sirran thumma jahran faya wayhi mata nafsi taubu fafi lkhalawati qumi thumma tubi litahdhi bisaadati la takhibu wa inna Allah lamma taba abdun ilayhi yuhibbuhu hubban yujibu lana fil yawmi waqtun la yadumu wama zamanun yaudu wala yaubu. Mpaka hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.